Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi? Karibu sana Bongo Fasta, karibu sana kwenye channel ya YouTube ambayo inatoa taarifa pamoja na burudani mbalimbali za mastaa pamoja na watu maarufu kutoka kote duniani, na ndio sehemu ambayo unaweza kuburudika kuweza kutazama video zenye uhakika pamoja na story mbalimbali zenye kukusisimua na kukufanya ujisikie vizuri kabisa pale unapokuwa umeweza kujiunga na familia yetu, nikimaanisha kusubscribe, kwa sababu hapo ndo unakuwa umejiunga na Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa na video zote ambazo tunaziweka hapa pale tunapoziweka tu, basi na wewe unazipata. Lakini hiyo yote itaweza kufanikishwa endapo utasubscribe pamoja na kuweza kuweka notification on ili uweze kupata ujumbe pale video inapowekwa. Sasa karibu sana kwenye video nyingine, na leo tunaongelea kitu kingine ambacho nimeamua nikuwekee hapa ili uweze kufahamu. Wengi wetu tutakuwa tunafahamu tangu siku ya tarehe 1 Julai mwaka huu kumekuwa na vitu vingi sana vinaendelea, kwa sababu hiyo ndio siku ambayo msanii Juma Jux aliweza kushare picha akiwa na mchumba wake, lakini masaa machache baadaye aliweza kushare picha nyingine wakiwa wamekaa hivi, mrembo huyo akiwa amelala, Jux amekaa. Kukawa na maswali mengi sana na watu wakajiuliza kwamba Jux amekwenda kufanya video na vitu kama hivyo, lakini maswali yakawa hayana majibu. Lakini baada ya muda picha zilianza kuwa nyingi sana, Jux ikaonekana kabisa kwamba huyu Jux yuko na huyu mrembo, sio kwamba wanafanya kazi ya video vixen au wanaweza kushoot video na vitu kama hivyo, bali watu hawa hapa ni wapenzi, na kitu kama hicho kiliweza kuwashtua watu wengi sana, hasa mashabiki wa Jux pamoja na Vanessa, kwa sababu kapo ya Jux na Vanessa ni kapo ambayo ilikuwa imegusa watu wengi sana, na wengi walikuwa wanaipenda na wengi walikuwa wanatamani Juma na Vanessa waweze kufika mbali sana. Kwa hiyo kitendo cha Juma kuweza kumposti mwanamke mwingine mwenye asili ya Asia kiliweza kuwashangaza watu wengi sana. Wakaingia kazini kuweza kumtafuta mrembo huyu kujua ni nani. Baadaye wakajua kwamba huyu inawezekana kweli ni mpenzi wa Jux, kwa sababu bado waliendelea kula bata Serengeti na baadaye wakaendelea kula starehe sehemu nyingine za Tanzania, na hata walivyorudi Dar waliweza kushare videos wakiwa pamoja na vitu kama hivyo. Watu wakaanza kuwa na tahamaki kwamba Jux na mrembo huyu imekuwaje, Vanessa inakuwaje, kwa sababu wengi walikuwa wanadhani kwamba Jux yuko na Vanessa, japo kulikuwa na rumors kwamba wameachana, lakini watu hawakudhani kwamba Jux anaweza kafikia hatua akamposti mwanamke mwingine. Kwa hiyo kitendo kama hicho cha Jux kiliwashangaza watu wengi sana, lakini katika hali ya sintofahamu watu wengi sana wakaanza kucomment na vitu kama hivyo, wengine wakimshambulia Jux, wengine wakimshambulia Vanessa, lakini haswa zaidi Vanessa Mdee aliweza kushambuliwa sana na mashabiki zake au pamoja na watu ambao walikuwa wanapenda kapo hiyo, wengine wakidai kwamba Jux amemwacha Vanessa, Vanessa alikuwa anajifanya hampendi Jux na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa wanamsema sana Vanessa kwa sababu Jux ameonekana na mrembo mwingine, lakini bila kujali kwamba watu hao waliweza kuwa na makubaliano, labda wameachana kwa hali ya amani kabisa, lakini watu wakawa hawaelewi hilo, wakawa wanamsema sana Vanessa. Lakini Vanessa alishindwa kuvumilia kwa sababu Vanessa sio mtu wa kuongea sana kwenye vitu ambavyo vinahusiana na rumors pamoja na scandals na vitu kama hivyo, lakini hii sasa hivi ilimuuma sana, akaamua kufunguka na kupitia live video ambayo aliiweka kwenye mtandao wake wa Instagram au alienda nayo live hewani kwenye mtandao wake wa Instagram, aliweza kuzungumza mambo mengi sana, akaonekana kusikitishwa na watu wengi ambao wanamshambulia yeye kuhusiana na mahusiano ya kwake na Juma Jux kuvunjika pamoja na Jux kuonekana na mrembo wake mwingine. Kwa hiyo kwenye video hiyo hapo Vanessa aliongea vitu vingi sana, akadai yeye na Jux wameachana muda mrefu sana, kwa hiyo ni kawaida Jux kuwa na mtu mwingine, hata yeye anawezekana akawa na mtu mwingine. Kwa hiyo kukawa na vitu vingi, wengine kupitia video hii hapo akadai kwamba Vanessa bado anaumia kwa sababu Vanessa sio mtu wa kuongea sana, na imekuwaje ameweza kufunguka kwenye video hii hapa ambayo yeye alikuwa ameiweka. Itazame kidogo.
So mimi ningependa kusema kitu kimoja, hususani kwa wale watu ambao wananitukana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu, naheshimu kazi yangu, naheshimu sanaa, naheshimu my brand ambayo nimejenga kwa muda mrefu sana. Wale ambao wanaanza kunitusi mimi kusema oh, mimi ni malaya, oh, mimi ni tasa, oh, mimi nilikuwa nakataa kuolewa, oh, mimi nilikuwa namdharau Juma, oh, msinisemee. Msisemee moyo wangu, msiusemee moyo wake, msiusemee maisha yangu, msisemee maisha yake.
Kwa hiyo baada ya video hii hapo kuweza kwenda live, basi ikaanza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakimpa pole, wengine wakimponda sana Vanessa Mdee na vitu kama hivyo, lakini kesi ikafika kwa Mange Kimambi, na hii ndio sababu imefanya niweze kutengeneza video hii hapa. Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anaingilia vitu vingi sana ambavyo vinamhusu, vingine havimhusu, na tumeshamzoea kwa hivyo. Kwa hiyo amekuwa akitoa maoni mbalimbali kuhusiana na vitu mbalimbali, na kwenye hili basi Vanessa Mdee ameweza kupewa backup na Mange Kimambi kutokana na kile alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Lazima tukumbuke kwamba Vanessa Mdee amekuwa akipewa shout out mara nyingi sana na Mange Kimambi kutokana na kwamba wamekuwa waonekana watu ni wa karibu, lakini pia ukabila wao wa Upare. Lakini licha ya hivyo Mange Kimambi amekuwa akisifia Upare, lakini licha ya hivyo Mange Kimambi amekuwa akiusifia Upare, na kwa kuwa Vanessa Mdee ni Mpare, basi wamekuwa wakipikika chungu kimoja. Na kwenye issue hii hapa kuhusiana na Jux pamoja na Vanessa kuweza kuachana na Jux kuonekana na mtu mwingine, basi hiyo issue imeweza kumfikia Vanessa Mdee kwa sababu aliamua kuposti kitu kifuatacho kwenye basi issue hii hapa ya Vanessa Mdee kuweza kuachana na Jux na watu kuweza kumshambulia Vanessa Mdee na vitu kama hivyo imeweza kumfikia Mange Kimambi, na hajakaa kimya, ameamua kuandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, kwanza alianza kwa kuweza kuposti video ya kwanza alianza kwa kuposti video ya moyo ambayo ni ya Vanessa Mdee, na baadaye akaandika kwamba I love the na baadaye akaandika I love love this song, I have it on repeat, ingawa moyo wangu haujanikosea for so long, akimaanisha kwamba napenda na upenda huu wimbo na nimeuweka huo unajirudia rudia, ingawa moyo wangu haujanikosea kwa muda mrefu sasa. Akaendelea akaandika, alafu mnaomsema embu mwacheni mtoto wa watu. Jux alikuwa anamhold back sana. Vanessa sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Juma. Hakuwa level yake kabisa. Mimi nilikuwaga namshangaa sana, anawezaje? Bora amekuwa kajielewa na ka move on. Atapata mwanaume machua mwenye life linaloeleweka na ata settle down. Hawa walamba midomo sio kabisa. Jina lenyewe Juma haliendani na Vanessa hata kidogo. Huyo Muasia mwenyewe kiki zikiisha atamkimbia Juma peupe. Kukaa na mwanaume hana hela, hakuna cha maana anachokifanya zaidi ya kulamba midomo, ni kipaji nacho. Kwa hiyo ujumbe huu hapa umeonekana ni ujumbe ambao Mange Kimambi amemponda sana Jux, kwa sababu imeonekana hapa amesema kwamba Jux sio mtu wa kukaa na Vanessa, na mara nyingi kumekuwa na discussion mbalimbali kwenye mitandao, watu wakidai kwamba Vanessa Mdee yuko tofauti sana na Jux, kwamba Vanessa Mdee yuko mbali sana na Jux, yuko mbali kuliko Jux, kwamba sio hadhi yake na vitu kama hivyo hapo, na watu wakidai kwamba hata kimziki amempita, kwa hiyo hawataki kuwa pamoja na vitu kama hivyo, licha ya kwamba Vanessa Mdee amekuwa akimpenda sana Jux au walikuwa wakipendana sana, lakini watu walikuwa wanaona kama anapoteza muda hivi. Lakini pia hata ilivyotokeaga issue ya Trey Songz, tetesi za kwamba Vanessa Mdee ametoka na Trey Songz, watu walisema kwamba huyo ndo hadhi yake na wakidai kwamba Juma Jux hana maana. Lakini kwenye ujumbe huu hapa wa Mange Kimambi, Vanessa Mdee aliweza kujibu akaweka emoji za kuweza kushukuru, lakini pia akaandika "Thank you sis, I really appreciate this post", akimaanisha kwamba asante dada, kwa ukweli ninaiheshimu sana au ninaikubali sana au nimeipokea sana hii post au hii akimaanisha kwa Kiswahili kwamba asante dada, kiukweli nimeuelewa huu ujumbe au nimeupokea huu ujumbe au nimeuheshimu sana huu ujumbe au nimeshukuru au nashukuru kwa ajili ya ujumbe wako kwa sababu inaonekana umemsaidia. Kwa hiyo baada ya Vanessa Mdee kuweza kuposti comment hii kwenye ukurasa wa Mange Kimambi, watu wakaanza kujia juu wakidai kwamba kumbe hata Vanessa Mdee naye ameweza kusapoti kile ambacho Mange Kimambi amekiandika kwamba Vanessa Mdee hakuwa hadhi ya Jux hata kidogo. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee na mambo kama hayo, lakini yote kwa yote ni kuhusiana na Mange Kimambi kuweza kumponda vibaya Jux na kuweza kumshambulia kutokana na kwamba anahisi kwamba Jux alikuwa hamdeserve au alikuwa hastahili kuwa na Vanessa Mdee kutokana na kwamba hadhi zao ziko tofauti sana na vile ambavyo Vanessa Mdee yupo. Kwa hiyo unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, niambie, je, unahisi Vanessa Mdee yuko sawa kuweza niambie kwamba unahisi Mange Kimambi yuko sawa kwamba Jux hana hela au vitu kama hivyo, au unaweza ukahisi kwamba kweli Juma Jux alikuwa haendani na Vanessa Mdee. Ukishatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta.
So mimi ningependa kusema kitu kimoja, hususani kwa wale watu ambao wananitukana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu, naheshimu kazi yangu, naheshimu sanaa, naheshimu my brand ambayo nimejenga kwa muda mrefu sana. Wale ambao wanaanza kunitusi mimi kusema oh, mimi ni malaya, oh, mimi ni tasa, oh, mimi nilikuwa nakataa kuolewa, oh, mimi nilikuwa namdharau Juma, oh, msinisemee. Msisemee moyo wangu, msiusemee moyo wake, msiusemee maisha yangu, msisemee maisha yake. So mimi ningependa kusema kitu kimoja, hususani kwa wale watu ambao wananitukana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu, naheshimu kazi yangu, naheshimu sanaa, naheshimu my brand ambayo nimejenga kwa muda mrefu sana. Wale ambao wanaanza kunitusi mimi kusema oh, mimi ni malaya, oh, mimi ni tasa, oh, mimi nilikuwa nakataa kuolewa, oh, mimi nilikuwa namdharau Juma, oh, msinisemee. Msisemee moyo wangu, msiusemee moyo wake, msiusemee maisha yangu, msisemee maisha yake.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.